Baada ya kugraduate uweze kutumia ile elimu yako kujiajiri wewe mwenyewe, sababu tunaamini hizi fani baada ya kumaliza unakuwa una kitu kama kijana unacho kichwani. Kwa hiyo kama soko la ajira limekuwa kidogo na changamoto, ujuzi ule ulionao uweze kujiajiri.
Leo nataka niwape upande wa pili kuhusu mimi. Kiuhalisia kabisa, ukianza kuwa mjasiriamali kwenye engo yote, trust me, amnaga mwanzo mrahisi popote pale. Mimi nilifikia stage mwanzoni, sometime nilitaka ku give up na kukata tamaa kabisa, kwa sababu hakuna jambo gumu kama kuanza. Unakuwa na vision, una ndoto, unatamani kufanya jambo, alafu hauna mtu ambaye tayari naye ni visionary ambaye ameshapiga hatua hata mbili mbele, then ukaweza kukaa naye na ukaweza kumwambia, "Yo, sasa hivi nimeanza hii kitu, but I expected itakuwa rahisi kwenye engo fulani, lakini sasa hivi imekuwa tofauti, imekuwa ni ngumu kabisa kwenye iko nilivyokuwa nafikiria." All my mentors, they wanasema kwamba hiyo stage ya loneliness, hiyo ndo price ya kupay unapoanza kuchukua na safari ya entrepreneurship, kwa sababu hakuna kwenye community yoyote ambaye anakusupport mtu kuwa mjasiriamali kwenye engo yote, hamna mtu anasupport unless tena inazaa sana chuki unavyokuwa successful entrepreneur, unavyokuwa mjasiriamali aliyefanikiwa zaidi, inaongeza chuki zaidi baada ya kuongeza love. It was very hard to me kwa sababu ilikuwa ni changamoto na nilikuwa naanza nafanya kitu kipya na ilikuwa ni ngumu. Nilikuwa ndo nimeacha kazi, nilikuwa nimeajiriwa, nikaacha kazi, then nikasema I have to stand on my own, na ndoto kubwa, I have to do this. It was hard, haikuwa rahisi kama ambavyo some people can see right now. Sasa hivi ni rahisi kidogo. Sasa hivi na watu ma graphic designer, nina watu wa kupokea simu, nina watu nafanya nao, nina timu kubwa nyuma ambao nafanya nao kazi. It was like kidogo rahisi. Mwanzo sikuwa na uwezo tu ku afford chochote. It was hard. So what happened with me? Nilibidi nilipie mentorship gharama kubwa sana. Trust me, ndo nilikuwa naanza, ndo nimeanza anza pale, nimepata pata hela. Ngoja nikwambie ukweli. Mara ya kwanza nililipia shilingi 900,000. Kumbuka ndo nimeanza, sikuwa na hela na nimeanza tu nikapata hela fulani, ndo nimefika tu nikapata dili la kwanza kwanza pale. Nikachukua 900,000 nikalipia mentorship course. Trust me, ile mentorship yenyewe ilikuwa ni ya wazungu. Asa wazungu kule they are smart, lakini huwezi kuwa na access zaidi na mentor zaidi ya kuwa na access na material. So it was hard to me. Kwa unakuwa tu access na material na mentor unampata mara moja kwa wiki, and it was like, yo damn, huwezi kumfeel ile kibongobongo. So it was hard. At least now I have people kwenye, at least kwenye kila engo sasa hivi niko na mtu at least mmoja kwenye kila engo ambao anahitaji msaada wa kufanya. So hii story ni kwa ajili yako unayeanza sasa hivi. At least ili kuweza kuwa successful lazima upate mentor ambaye anafahamu the vision you have. Lazima upate mtu ambaye unaweza kukaa naye chini ambaye ni visionary, ukaweza kumpa vision akaweza kuzidadavua vision zako akakudirect like, yo, ukiwa kwenye visionary kwenye stage kama hii lazima upite hivi, upite hivi, upite hivi. Entrepreneurship ni entrepreneurship, ujasiriamali ni ujasiriamali. Kwenye industry yoyote uliyopo, kuna engo ambazo ni lazima zitimie. Kwa mfano marketing, kwa mfano branding, kwa mfano kuscale, kwa mfano kufanya sales. Sales, scaling, business strategies, branding and marketing ni vitu basic kwenye ujasiriamali. Whether the industry uliopo, lazima utafanya hivi vitu. So kwa kugundua hilo nilopitia, I'm here to present to you. Niko na mentorship program ambayo ni ya mwezi mmoja, miezi 3 na miezi 6. Hii ni mentorship program kwa mtu ambaye anatamani kuanza kufanya biashara, kufuata career, au mtu tayari ana biashara au ana kampuni au anafanya entrepreneurship kwenye engo fulani, lakini anahitaji kupata directions, what to do next, strategy gani nifikie hapa. Nilifanya strategy 1 2 3 za biashara, lakini strategy hizi sijapata matokeo niliyokuwa na expect. What next to do? Nahitaji kufanya marketing, nahitaji ni mbinu gani nitumie marketing itakayonirahisisha. Kuna umuhimu gani wa kuwa na branding mimi kama mjasiriamali, kama mtu mwenye kampuni, kama CEO, kama shareholders kwenye kampuni yetu tunafanya kitu gani? Kama mjasiriamali, kama beginner, what should I do? What next step should I take? So mentorship hii tutakuwa mimi pamoja na timu yangu, tutakuwa na wewe Muda wote huu. Ukichagua mwezi mzima, tutakuwa na wewe mwezi mzima, every single day utakuwa na access na mimi one on one, tutakaa chini, tutazungumza where you face, namna gani unapitia, tutakupa strategy za biashara, free consultation, uelewe namna gani cha kufanya hapo, kuingia sokoni kwa nguvu na kulifanya soko likugeukia. So comment neno team hapo chini, then tutakuja DM na kukuelekeza namna gani ya kuweza kufanya kazi na sisi tukiwa kama timu yako.